Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Grace Power. Grace Power. Rosalia, pata salamu ukiwa Ingo, najua unatuuchi. Kanisa inaendelea sawa sawa. Asante. Mimi leo sina maneno mingi. Mhubiri anahubiri mzuri na tufate Biblia vile inaendelea, na tuwe wavumilivu na tukae ndani ya Yesu atuinue. Haleluya. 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 Nitasema neno moja. Vijana mnahubiri mzuri, na mimi nasikia ni mzuri. Kuna vijana wengine unakutanga wanaweka matuto kwa vichwa. Haleluya. Haleluya. Wanataka kuwa wamama. Wanachukua matuto, wanaweka matuto kwa vichwa. Wengine wanachukua matemba ya wasichana wanaweka kwa masikio. Haleluya. Haleluya. Unajua matemba ni ya wasichana. Warembeke muwaone. Haleluya. Sasa ikiwa wewe ni mwanaume unaweka matemba kwa sikio, unachukua unaenda kwa huko unashukwa nywele, na wewe ni mwanaume, unataka namna gani? Haleluya. Unatamani kuwa mama. Naona Paulo anahubiri injili mzuri. Sasa tukihubiri injili kabisa, si injili ya kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Mwangalie wasungu wanaleta tabia mbaya katika hii dunia. Kusema wanaume waoane kwa wanaume na wasichana waoane kwa wasichana. Na hiyo maneno ni ya huko kwao. Ni kuenda katika Torati ni hatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa Mwafrika na Mungu alikuita, kama wewe ni mwanaume enda kwa kinyozi, twanga nywele, iwe msafi kama Paulo, kama Muyonga hapa. Kama ni mama, enda utengenezwe mzuri, uonekane umetemete, sababu wewe ni maua. Haleluya. Haleluya. Najua mimi nimwambia mimi ni kuka. Na nikiwa hapa kazi yangu ni kutrain nyinyi. Na kisha train nyinyi, najua kanisa la Mungu likienda tunaenda tukiendanga. Haleluya. Saa hii tuko hapa na Wakongo. Kanisa yetu hii ni ya East Africa. Nafikiri kabila yote wako hapa. Na tukiongea hivi, nataka kukesha ikifika tunakesha. Maombi ikifika tunaomba. Mungu wetu anatusikia. Na vile Paulo alisema, mimi naambianga nyinyi tukitaka kushinda vita ni kuenda kwa magoti. Haleluya. Kwenda kwa nini? Amina.
Yes, makofi mazuri kwa mzee. Yes.